Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Siku chache kabla ya shule zote nchini kufungwa rasmi tayari kwa muhula mrefu wa Disemba, kundi la vijana katika kaunti ya Garissa sasa wanaendeleza mafunzo kuhusiana na nidhamu, nia ikiwa ni kupata ujuzi utakaobadili mafikira kuhusiana na baadhi ya maswala yanayoathiri jamii. Vijana hao kutoka wadi 30 za maeneo mbalimbali nchini wanatarajiwa kuwa kielelezo cha jamii katika kukabiliana na baadhi ya maswala ibuka kama vile ukeketaji na ndoa za mapema na matumizi ya dawa za kulevya.
Focus of this youth camp is to instill values and in youth and enhancing their leadership skills, exploring their talents to at least and identify the potential they have, and to also change the mindset of the young people, because most of them have negativity, like they are neglected, they are not part of the community. So we want to change the negativity they have or change their mindset and make them feel that they are part of the community, they are the future of this country.
The main objective of the camp is to bring youth in a transformational phases where the youth, they feel they know more about themselves, they know about their talents and creativity, and also inclusion and leadership role.
Before this Aga Foundation and other organization, we didn't have a youth to coordinate with it. So we get more enlightened with the youth camp, and we are very happy because of expressing our emotionals.